Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali, na leo ninakuletea historia ya kakakuona. Huyu ni kakakuona au pangolins, ni jina lake la kigeni, ikiwa na asili ya Malaysia, ikimaanisha kitu kinachojiviringisha. Mnyama huyu wa ajabu ana uwezo wa kujiviringisha kama mpira, hasa pale anapokuwa hatarini. Ubongo wake umefunikwa na magamba makubwa na magumu ambayo pindi anapojiviringisha hutengeneza ngao inayomfunika na kumkinga dhidi ya makali ya makucha na meno ya wanyama wakali. Majina hutolewa kutokana na mazingira au tabia husika. Hivyo hivyo kwa mnyama huyu. Kwa Kiswahili tunamuita kakakuona. Ila hii ni kutokana na imani kuwa wanyama hawa wana uwezo wa kuona mambo yajayo. Historia inatuambia enzi za zamani huko nyanda za kusini katika jamii za Wasangu iliaminika kuwa kakakuona ni viumbe walioanguka duniani kutoka angani na ni wajumbe waliotumwa na roho za mababu. Zaidi ya haya, iliaminika kuwa kila kakakuona anapofika duniani hushikamana na mtu binafsi na kufuatana naye hadi nyumbani. Hebu fikiria, unafanya mambo yako, una hili wala lile, halafu ghafla mnyama kiumbe tena chenye muonekano wa ajabu kinaanza kukufuata, ungefanyaje? Lakini kama vile haitoshi, jamii ilimchukulia mtu aliyechaguliwa na kakakuona kama mtu aliyezaa pacha. Ikumbukwe enzi hizo mtu aliyezaa pacha alikuwa jambo zuri wala la kutamanika katika jamii, tofauti na ilivyo sasa ambapo wanawake wengi hutamani muda mwingine hadi kumwomba Mungu awape pacha. Zamani wazazi wa pacha walifanyiwa msururu wa ibada za matambiko ili kujiondolea balaa hilo, kwani pacha waliaminika kuwa na ishara mbaya kwenye jamii. Hivyo hivyo mtu aliyechaguliwa na kakakuona alichukuliwa kama mzazi wa pacha. Yeye na kakakuona walilazimika kubaki nyumbani kushiriki katika matambiko yanayohusisha kuimba na kucheza na wanajamii wengine. Simulizi za kihistoria zinatueleza kuwa baada ya nyimbo na ngoma za matambiko kunoga, kakakuona pia hujiunga katika kucheza. Baadhi ya kakakuona wanaripotiwa kumwaga machozi kwa wingi wakati wanacheza, huku wengine wakiwa na macho makavu. Kiafrika na Kibantu, kila kitu kina tafsiri yake. Kumwaga machozi ilitafsiriwa kama ishara ya mvua nzuri katika mwaka ujao, huku macho makavu yaliaminisha wazee kuwa kakakuona ameona ukame. Hata sasa, licha ya elimu na utandawazi, imani hizi bado zinatendeka. Pindi kakakuona anapoonekana kwenye jamii, watu husumbuka na kumwekea vitu mbalimbali, wakiamini chochote kitakachofuatwa na kakakuona ndicho kitakachotokea. Akifuata chakula, basi utakuwa mwaka wa chakula na heri. Akifuata silaha, basi utakuwa mwaka wa machafuko na vurugu. Hizi zote ni imani. Unachoamini ndicho kinachokuwa. Lakini kisayansi na kisaikolojia, kakakuona ni mnyama wa kawaida kutoka familia ya waanga pekee wenye magamba. Magamba hayo yanajulikana kama manedia, huku tafiti zikionyesha 20% ya uzito wa kakakuona unatokana na magamba yake. Chakula kikuu cha kakakuona ni wadudu, hususan jamii ya mchwa na siafu, ambapo mara nyingi huishi kwenye vichuguu. Hivyo kakakuona hulazimika kuchimba kwenye vichuguu na makucha yake na kupenyeza ulimi wake ili kufikia wadudu hao. Kwa vile wadudu hawa hujitahidi kukimbilia mbali ndani zaidi ya vichuguu, kakakuona analazimika kunyoosha ulimi wake unaonata ili kuwafikia na kuwanasa. Kwa sababu hiyo, kakakuona ana ulimi mrefu ambao akiunyoosha unafika sentimita 40 hadi zaidi. Hana meno, hivyo wadudu wakinasa kwenye ulimi wake humezwa na kuendelea kumeng'enywa kikemikali zaidi. Ni nadra sana kumuona kakakuona, pengine ndio maana kahusishwa na imani za mababu. Lakini kutoonekana kwao unachangua na utaratibu wa ratiba za watu na kakakuona. Kiasili mnyama huyu hufanya harakati zake usiku, wakati ambapo binadamu wamepumzika, na mchana wakati binadamu wanafanya shughuli zake. Kakakuona hujipatia usingizi mtamu kwenye mashimo. Kakakuona hapendi makundi, mara nyingi huonekana peke yake, na muda pekee ambao kakakuona anaonekana wakiwa wawili ni wakati wa kuzaliana au wakati wa malezi, ambapo hubeba mimba kwa muda wa miezi 5 na kuzaa mtoto mmoja tu kwa mwaka. Mtoto wa kakakuona huzaliwa akiwa na ngozi laini na huendelea kulelewa na mama yake hadi atakapokomaa na kujitegemea. Wakati wanyama wengine wakibeba watoto wao migongoni, kakakuona anabeba mtoto wake kwenye mkia wake na mtoto hujishika vizuri bila kudondoka. Ni vyema kuwa na mpango mbadala. Kakakuona akiona adui hujilinda kwa kujiviringisha, lakini akiona hali inakuwa mbaya zaidi hutema sumu kali misili ya tindikali inayoweza kumzuru adui. Mapambano yakiwa makali zaidi, hunyosha mkia wake na kuuzungusha kwa lengo la kumkamata adui aliyeko karibu. Shirika la Umoja wa Mataifa la Hifadhi za Asili limemweka kakakuona kwenye orodha ya wanyama walioko kwenye hatari ya kutoweka duniani kutokana na biashara ya wanyamapori inayosababisha maelfu ya kakakuona kukamatwa na kuuawa. Huyu ndiye mnyama wa ajabu kakakuona. Imeandaliwa na Esta TV na kusomwa.